Tunaungana na ripota wetu ambaye yuko kule visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi ni kuhusiana na maandalizi ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar ambayo nakwenda kutimua vumbi, na sasa tunaungana naye kutujuza hali ilivyo kwa hivi sasa. Naam, habari za wakati huu?
Habari ni nzuri, hapa ni Gombani, uwanja wa mpira wa miguu Pemba.
Naam, tujuze hali ilivyo hivi sasa, kuna kitu gani kinaendelea?
Hapa ni mazoezi yanaendelea kwa timu mbalimbali, mataifa mbalimbali ndiyo yanaingia hapa, na timu iliyopo sasa hivi iliyoingia muda sio mrefu kama unavyoiona ni timu ya Burkina Faso. Burkina Faso ndio sasa hivi wako uwanjani wakipasha misuli kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi.
Naam. Labda kwenye timu ambazo zinaingia utaratibu upoje, labda na wamewapishanisha kwa muda gani kuhusiana na timu ambayo inaingia na nyingine ambayo inaingia kutokana na mapinduzi yenyewe na uwanja ambao utakuwa unatumika katika michuano hiyo?
Ratiba iko vizuri, ratiba zimepangwa vizuri na hapa hapana mwingiliano wa ratiba. Timu zinaingia kwa wakati na zinatoka kwa wakati, na kama nilivyozungumza asubuhi, uwanja mkubwa ambao unafaa kwa mazoezi hapa ni uwanja mmoja tu ambao ni uwanja wa Gombani. Kwa hiyo asubuhi jeshi la polisi ndilo linalofanya mazoezi. Baada ya hapo ndipo zinapoingia timu mbalimbali kwa mujibu wa ratiba zilizopangwa na wasimamizi wa mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo mwingiliano haupo na mazoezi yanafanyika vizuri. Sema tu kikubwa ambacho tuna kifeli kwa timu ya Burkina Faso, wenyewe hawazungumzi Kiingereza, Kiswahili, wanazungumza Kifaransa tu. Kwa hiyo baadaye tutampata mzungumzaji wa timu ambaye pengine ana uwezo wa kuzungumza Kiingereza, tupate kujua nini kinachoendelea na wanachodhamiria katika mashindano haya ya Mapinduzi 2025.
Nje ya uwanja mpaka hivi sasa ukitazama hali ipoje? Labda mashabiki wameruhusiwa kuingia kutazama timu zikifanya maandalizi yao na mwamko kwa kiasi kikubwa mpaka hivi sasa upoje?
Timu zinapoingia hakuna zuio la watu kuja kuona mazoezi. Ni ruksa kabisa na ni bure, lakini kama nilivyosema asubuhi, vaibu la mpira wa miguu Pemba bado sio kubwa sana, kwa hata mashabiki waliojitokeza ni wachache kwa sababu nadhani baada ya kesho ufunguzi timu zitakuwa na uwezo au mashabiki, nasema mashabiki watakuwa na uwezo wa kuja kufuatilia mashindano haya.
Tayari ni magharibi hii inaelekea vipi? Tayari maduka yamefungwa huko?
Hapa na hiki ndicho kikubwa hapa Pemba.
Ndio.
Hapa mpaka sasa hivi huwezi kumwona mtu nje, huwezi kumwona mtu kwa maana ya maduka yamefungwa, baadhi ya shughuli zimefungwa. Pemba ni tofauti na miji mingine ukiangalia katika masuala mazima ya utendaji, na hiki ndicho pengine kinachopelekea watu kutokuonekana uwanjani kwa sababu hakuna shughuli kubwa au nyingi zinaendelea nje ya uwanja.
Asante sana, tutakutafuta tena utujuze kile ambacho kinaendelea hapo.
Asante sana. Nachosisitiza uendelee kutufuatilia moja kwa moja. Tupo sambamba mubashara kupitia Nakivona Media, na kesho tutayarusha matangazo haya moja kwa moja bila tatizo lolote kutoka viwanja vya Gombani hapa mjini Pemba.
Asante sana na tukutakie kazi njema ya kuipeperusha vyema bendera Nakivona huko visiwani.
Asante na karibuni sana kupitia Nakivona, mtajionea na mtaburudika.
Asante sana.